Yes, the voice killer Makafamua, fundi teacher mtu mbaya behind the camera, niko na Rich Cash X. Mbele ya kamera yako tuko na bouncer au mtu ambaye anafanya kazi na wasanii wengi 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 hapa Tanzania. Tutaenda kujua wasanii gani ambao wamefanya nao kazi na hatua gani ambao mpaka this time wamefikia. Mambo vipi bros?
E bwana, kwema.
Mzima?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko sawa.
Naona mambo yanakubali si mwili kama wote.
Sio nguvu yangu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo alifanya mpaka hapa nilipo. Yeah.
Sawa sawa. Before tunafahamu ulikuwa unamsimamia Ney wa Mitego kwenye kumlinda na this time huko naye. Kwanza tuanzie kwa Nay hapo hapo. Changamoto zipi kwanza ulikutana nazo kwa Nay?
Unajua tukizungumzia changamoto, kila sehemu kuna changamoto, ziko nyingi tu. Changamoto ni nyingi, lakini sio za, kuna zingine za unaweza ukazungumza, zingine hazizungumziki. Kwa hiyo kwenye majukumu ya kazi tayari ukisha yavalia gwanda lazima kubaliana na changamoto. Changamoto hazikosekani.
Sawa sawa. Sababu sasa ya wewe kuachana na Nay, kwa sababu tunafahamu ulikuwa uko chini ya Nay na umeishi naye kwa muda mrefu. Kitu gani kilikusababisha utoke kwa Nay?
Ukiniuliza kitu gani kimefanya nitoke kwa Nay, sawa sawa na kuuliza kwa nini Kitenge katoka EFM kuja Wasafi. Umeelewa nikisema hivi maana tayari jibu unalo. Umeelewa eh? Au mtu apotoka sehemu kwenda sehemu nyingine tayari ashaona kwamba wapi kuna upepo na wapi hakuna upepo. Ndio maana hata kila kitu kinafuata maji yanapotiririka. Sehemu maji ukiwa yanapanda mlima, ukijua hapa siwezi kupanda, nitafika kati nitashuka, tukini nikifika kati nashuka, bora uende sehemu ambapo kuna mteremko. Unaweza kukaa tu kasereleka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa Nay ni mlimani, Wasafi pale ndo kuna kitonga.
Labda nizungumzie kitu kimoja. Unajua siku zote wanakwambia msamini anayekusamini na mheshimu yule ambaye anayekuheshimu. Na siku zote wanasema mheshimu mdogo ili mkubwa uendelee kufanya nini? Uendelee kukua. Ukimdharau mtoto maana tayari hata wewe mkubwa ukizaulika, na usiombe uzaulike na mtoto. Ni kosa moja kubwa sana. Sawa sawa na kusema kwamba unamdharau mkeo wa ndani alafu unamthamini mwanamke wa nje. Wakati mwanamke mke wako wa ndani ndo anayejua mazingira yako yote. Unabidi ule nini, akuandalie kipi, unaumwa, yeye ndo anayejua mazingira yako yote. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba heshimu kwanza yule ambaye anayekufanya uonekane kwamba wewe ni mtu fulani. Yeah.
Sawa, mimi kwa upeo wangu mdogo ambao kwa majibu ambayo umenipa ni kwamba unamaanisha kwamba Nay alikuwa hakuheshimu au alikuwa hazingatii vigezo na masharti ambayo wewe ulikuwa unavihitaji, kama sikosei.
Nikisema swala la heshima, heshima ilipo. Umeelewa? Kwa sababu kama heshima ngopo hana tayari na mimi tayari ningeweza hata kumtia makofi. Lakini heshima ilikuwepo. Lakini haya mazingira mengine kuhusu mambo ya michele sijui nini, si unajua? Huo ni utaratibu mwingine sasa, manake unaona sasa umeelewa eh? Sasa mbona navuka mito mingi, nalenga madaraja mengi, alafu uone unachokipata. Bora ujiengue tu sasa bana. Sasa kama Mungu amekuandikia bana wewe kazi na kushinda, kuna vitu vingi, kuna kulima mashamba, kuna kufanya chochote, hata kwenda kubeba zege. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo hata mimi nilivyoona sasa hapa kwa ndugu yangu huyu, maana yule ni mdogo wangu. Umeelewa? Mimi ni mdogo wangu. Nikasema huyu mtu sasa ya nini mwisho wa siku nianze kumshika kabali kamtia hata vitasa ya nini? Na kati sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano hairuhusiwi kufanya vitu kama hivyo. Ni kosa la jinai. Umeelewa? Nikaona tu mwenyewe amenifika shingoni, acha nipite hivi. Kwa hiyo toka mwezi wa 3 mimi nikaachana naye kabisa, yani kwamba ile no mawasiliano, kwamba tayari yeye kivyake mimi kivyangu. Sijai kuona simu yake, na bahati mbaya au bahati nzuri, ogopa sana mtu unafanya naye kazi kwa miaka 5 6, alafu leo mnakuja mnapishana, unaondoka na kublock. Mimi ni block. Kwa hiyo nikashangaa nikiingia kwenye Instagram, mbona mtu akawa kiposti namuona simuoni tena. Umeelewa? Nikaangalia tena nakuta mbona mama tena nilikuwa naye mtu akama mama alikuwa ni rafiki yangu sana, vitu vingi amenisaidia. Mbona leo tena simuoni kuleta kwenye status yangu ya WhatsApp.
Kumbe nako nipigwa nyundo. Umeelewa? Lakini bado nikasema kwamba siwezi kumlaumu yule mama kwa sababu mama kuni block mimi hawezi. Lazima kuna mtu yuko nyuma. Akachukua simu akaangalia jina Jitu la Kale, acha nimpige nyundo. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona ya nini? Haina sababu ya kuendelea kufanya nini? Kuzidi kuwa naye karibu. Ili mradi tuombeane tu uzima. Nikajikuta siku nyingine tena natoka naenda gym, nafika gym tena naambia bwana Jitu la Kale hapa gym hutakiwi. Vipi tena? Bwana jamaa akapiga simu na mimi nilipopiga simu nikaona kwamba nisikwambie kwa mdomo, voice yake hapa isikilize. Kwa hiyo nikasikiza voice, bwana Jitu la Kale kwanza sasa hivi siko naye tena, kwa hata hapo gym asije. Umeelewa? Mimi kama nitakuja tena hapo gym nitakuja na bouncer yangu mwingine. Nikasema sawa, kwa sababu tayari mimi hapa gym ni hapo Neferland Hotel, kwamba tayari mimi ni members pale. Umeelewa? Sababu unaambiwa siku unapewa nafasi jiongeze. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiongeza kuleta wateja pale, wanalipia, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo hata ile swali mimi nilifikisha kwenye uongozi wa pale, bwana mzee kuna 1 2 3. Akaniambia haina shida. Sisi ndio wenye gym. Umeelewa? Sisi ndio wenye gym na yule sio gym ya kwake yeye, kwa ni balozi. Umeelewa? Kama ulivyokuwa wewe. Umeelewa? Kwa hiyo basi tena nafasi mimi nikaendelea kufanya mazoezi. Umeelewa? Lakini kama ningopo na tabia mbaya pale tena tayari hata mimi bwana na wewe tunakupiga nyundo hutakiwi tena hapa. Lakini nashukuru Mungu wakanipokea tena vizuri, nikaenda kufanya nao mazoezi. Umeelewa? Mpaka kesho niko nao pale. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, tumeona Nay amekuwa na malalamiko mengi sana kwa watu wengi tofauti ambao anafanya nao kazi. Tukianzia Mr. T Touch tuliona kulikuwa na matatizo, japokuwa yeye akihojiwa anasema hivi na hivi. Wewe pia tumeona ni mtu wa pili sasa hivi unakuja tena wengi sana nazungumza wa pili ambao nimeweza kufanya nao interview. Kwa nini unahisi Nay ana hii hali? Yaani unahisi kwa nini anakuwa na hii tabia?
Unajua kitu kimoja, labda tuongelee kitu kimoja. Unajua siku zote kuna kitu kinasema hivi, ukipata usimdharau aliyokosa. Umeelewa? Kwa sababu huwezi kujua kesho ni yupi ambaye atakuja kukusaidia. Kwa sababu leo unapokuwa na mfanyakazi, unafanya kazi, kesho anaondoka, kesho kutwa anakuja mwingine anaondoka, kesho anakuja mwingine anaondoka. Umeelewa? Unachukua pengine wasanii unakaa nao, hawakai wanaondoka, unachukua hao wanakaa hawakai wanaondoka. Umeelewa? Sasa hebu jiulize kwamba hivi nina tatizo gani? Mbona watu wangu wote wananikimbia? Au kwa nini hao watu wote wanaondoka? Umeelewa? Yaani ukikaa kujiuliza hicho kitu, umeelewa? Utajua kwamba tatizo liko wapi. Je, tatizo lipo kwa Jitu la Kale au tatizo lipo kwa bwana mheshimiwa mwenyewe mkubwa? Umeelewa? Siwezi jua kwamba shida iko wapi. Kwamba na wenzangu masuala ya michele sijui, au pengine waligombana vitu vingine mimi sijui. Umeelewa? Lakini kila mtu anaangalia sehemu ya maslahi. Kwa sababu ukiangalia mtu kama umesema T-Touch. T-Touch mimi ni mdogo wangu. Umeelewa? T-Touch mimi ni mdogo wangu. Nimesoma naye shule moja ila nilimpita darasa. T-Touch kasoma mdogo wangu mimi, niliozaa naye tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Kwa hiyo T-Touch mimi ni mdogo wangu kabisa. Kwa hata sasa hivi T-Touch akidondoka pale, kama ngopo ni karibu, mimi ningembeba tu hapa namfikisha nyumbani kwake na kwa wazazi wake, jamani, ndugu yangu hapa. Umeelewa? Familia yake naijua, anijua. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana. Kwa hata alivyoondoka pale mimi sikushangaa. Umeelewa? Kwa hiyo hata watu baadhi wangu, bwana wewe unafanya kazi na wewe mtu upati hela. Sasa hivi kila mtu analaumu, Jitu la Kale umeona tulikwambia. Nikamwambia jamani, unajua siku zote huwezi kujua jambo pasipo kupata jambo. Umeelewa? Lazima upate tatizo ndipo ujue tatizo kwamba hapa sasa kitu hakifai, kitu hiki ndio kinafaa. Kwa hiyo ndio hivyo mwenyewe alivyoenda alivyonikuta, nikaona nitaenda kulalamika wapi? Acha nipite hivi. Kutoka mwezi wa 3 mimi nikaondoka zangu. Kwa hiyo nikaendelea maisha yangu mengine, basi ndio hivyo maisha yanasonga mbele.
Sawa, sasa Jitu la Kale baada ya kuondoka pale kwa Nay, hakuna malipo yoyote ambayo ulienda kuyadai labda ili uweze kupatiwa haki yako?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna kitu kinasema ujamaa au ushikaji. Mimi yule nilimchukulia kama mdogo wangu kwa sababu nimeanza kufanya kazi yule au nimeanza kujuana naye kabla tuseme pengine hata Mwarabu hajuani na Diamond. Umeelewa? Mimi niko na yule mtu. Tunakuja wote tunakuta mazoezini wote pamoja. Umeelewa? Katuingia tunamuelekeza fanya hili. Umeelewa? Tunakuwa tuko pamoja. Mimi nikikosea naambia hapo umekosea, na yeye akikosea naambia umekosea. Lakini tunatengeneza kitu kimoja.
Umeelewa? Tumezunguka mpaka na shoot ile nyimbo yake ile yuko na Simba. Umeelewa? Na Diamond. Niko naye New Africa pale. Niko naye pale, umeelewa? Mpaka tunamaliza video niko naye. Yaani nyimbo nyingi nimeshirikiana naye kwa kweli, niko naye. Mpaka nyimbo ya mwisho ndio hii hapa, Sijalewa, niko naye. Umeona? Lakini nimeona bana, acha mwenyewe niondoke tu. Nipite hivi kwa sababu sasa hakuna kitu kibaya mwisho wa siku nakuta watu mnashikana mashati. Sasa haitakiwi kabisa. Na kucheki na mimi ni mtu ambaye jinsi nilivyokuwa kipindi cha nyuma na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo jitu la kala sasa hivi mimi labda nashukuru sana, sema kitu kimoja nashukuru sana kwamba serikali kama serikali nayo imeona kwa jicho la pili kwamba tuna watu hapo mitaani hawa mabouncer tunawafanyaje. Wakatutangazia semina, tukaenda, tumekalishwa, tumepewa mafunzo umeelewa, kupitia jeshi la polisi, tukamaliza mafunzo, tumepewa certificate zetu tunazo. Umeelewa? Kwamba tayari mimi nafahamika jeshi la polisi popote. Umeelewa? Kwamba tayari nimeenda napiga fingerprint na majibu yangu kwamba sasa mimi naweza kufanya kazi sehemu, tayari mimi ni Mtanzania na tayari hii ndio shughuli yangu. Kwa sababu nishaona hii ndio ajira yangu na hii ndio kazi yangu. Ndio maana nimeweza kufuata vigezo vyote vya kuitwa mimi bodyguard. Hata kama kuna upande wa pili wasema tuna tofauti kati ya bodyguard na bouncer. Huwezi kumjua bodyguard kama hujui kumtumia. Umeelewa? Na huwezi kumjua bouncer kama hujui kumtumia bouncer. Lazima ujue kumtumia yule mtu ndipo ujue kwamba huyu mtu thamani yake iko wapi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaongeleka tu lakini mtu havielewi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, kwa hiyo muda wote ambao ulikuwa unafanya kazi na Nay haukuwa na mkataba wowote?
Sikuwa mkataba wowote zaidi ya mimi na yeye kuwa kama washikaji, familia, umeelewa eh? Labda kwamba mimi na yeye tulikuwa kama nilivyokuambia, lakini kwa siku moja kuna mtu alinipigia simu aitwa Omari, alikuwa pale Mikasa pale Tabata. Bwana ndugu yangu bwana njoo kuna kaisho hapa nisaidie saidie. Umeelewa? Sasa nafika pale nakuta matangazo yale nini, bwana Nay bwana Nay yuko hapa, yuko hapa eh. Ndio kipindi kila mtu kutoa ile nyimbo inaitwa nini ile, nyimbo fulani hivi alichafua chafua viongozi sasa inaitwaje? Wapo sijui wapo hiyo. Kwa sababu sasa hivi hata nyimbo zake nishaanza kuzisahau. Wapo, umeona? Sasa baada ya kuja pale nikasema sasa huyu si kijana mwenzangu wa nyumbani. Kwa nini kuna tatizo linaendelea? Mimi ibidi niingilie kati kwamba kuhakikisha yuko eneo salama, anaondoka vizuri, au sio? Kwa hiyo yeye ile issue aliona kwamba iko sahihi kwangu mimi kuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo akazidi kunipigia simu, bwana njoo tufanye kazi, nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukaanza kusafiri. Kwa hiyo swala kusafiri mimi ukiniuliza swala Tanzania, mimi niko hapa. Umeelewa? Yaani Tanzania mimi niko hapa. Hakuna sehemu ambayo sijaenda. Yaani chimbo zile zote mimi nazijua. Umeelewa? Na nashukuru kila sehemu niliyopita nilikuwa naacha alama. So unajua mbu akienda sehemu unasafiri naye, akitembea akiona hapa ile anakojoa, alafu anaendelea. Kwa hiyo na mimi nikafanya vile vile. Kwa hiyo sasa hivi mimi ukinipeleka si wapi wapi, naingia na kwanza namshukuru kwa kunionyesha mikoa ya Tanzania. Hilo namshukuru kwa kweli. Hilo namshukuru.
Sawa sawa. Kwa muda huu ambao umekaa nao, labda kitu gani umejifunza sana kwenye maisha yako? Labda mimi sasa hivi nikiishi na mtu inabidi nijiwekee ulinzi 1 2 3. Ni kitu gani ambacho Nay sasa amekufunza zaidi?
Labda kitu kimoja mimi hajanifundisha, ila yeye ndiye ajifunze zaidi. Umeelewa? Mimi hajanifundisha, ila yeye ndiye ajifunze zaidi jinsi ya kuishi na watu. Umeelewa? Nakumbuka kuna vitu aliongea vingi kwamba sijui alishanitishia mimi, manake mimi alishanitishia kwamba jitu la kale yatakukuta. Lakini mimi nikajifikiria atanifanya nini? Hana uwezo wa kunifanya chochote. Umeelewa? Hana uwezo wa kunifanya chochote. Umeelewa? Ndio maana nikamwacha tu kama alivyo. Umeona? Mimi naendelea maisha yangu, endelea maisha yake. Umeona? Mpaka sasa hivi ninavyoongea mitoka nimeachana ile mwezi wa 3 sijui wa 4. Mpaka leo mimi sijawahi kumuona sura yake naye hajawahi kuniona hata siku moja. Nimekuja kusikia sauti yake kwamba hivi kuna mtu kumbe anaitwa Neema, Nay, eti Neema jana. Nay, Nimekuja kusikia sauti yake baada ya kuja kutukashifu sisi kama bouncer, kutuambia tuko chipu kama lawa cha afisi. Nikasema hivi kumbe huyu mtu yupo. Nasikia sauti yake basi toka hapo tena mpaka kesho mimi sijakutana naye.
Sawa, kwa kitendo cha Nay, maana nilikuwa nataka nilikazie na hili jambo, maana tulilisikia amelizungumza na watu wengi sana, ikawa imewagusa.
Kwa nini amezungumza kitendo kama kile? Kitendo cha Nay kuwaita nyewe mabouncer mko cheap vile. Unahisi amekulenga wewe au amelenga mabouncer wote? Kwa sababu muda wote alikuwa na wewe, kwa nini akuzungumza hivyo kwa mabouncer mko cheap? Wewe kutoka kwake ndo akaanza kuzungumza kwamba mabouncer mko cheap na vitu
Unajua nikwambie kitu kimoja, siku zote mfamaji haishi kutapatapa. Ile issue yote ilikuwa inamlenga Jitu la Kale. Kwa mabouncer wenzangu wote yamewadondokea. Na alishajua nikiliongea hili swala hili lazima Jitu la Kale nimchafue. Umeelewa? Lazima Jitu la Kale sasa kajibu ili nimchafue Jitu la Kale azidi kuwa chini. Umeelewa? Na yote yamekuja baada ya kuona sasa Jitu la Kale yuko sehemu, yupo kwenye geji, kwa sababu nikikuwa hata ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram, umeona ilianza kumuuma baada ya kuona Jitu la Kale yuko nyuma Mwakyembe, waziri wa michezo. Baada ya kuona sasa Jitu la Kale yupo nyuma Mwakyembe. Hasa kama Jitu la Kale anaweza kumgadi Mwakyembe, nini tena? Hajakaa sawa, nakuta Jitu la Kale yuko juu ya pipa na rais wao wa Tanzania. Nikisema rais wao wa Tanzania, rais wao kimiziki.
kimziki.
Tanzania bana anafahamika. Rais wao kimiziki niko naye. Umeelewa? Napanda naye nafanya naye kazi. Kwa sasa huyu mtu sasa mbona anazidi kwenda juu wakati mimi nilitaka kae chini? Ndio akaona sababu anchafue vile ili pengine mimi sasa nizidi kurudi maisha ya nini? Ya chini. Lakini sana nashukuru Mungu kwamba alivyotaka kunichafua, yani ndo kaniongezea hatua mbele. Kwa sababu nilikuta sasa Jitu la Kale maisha yangu yanazidi kwenda mbele. Umeelewa? Yule mtu ambaye aliniona Jitu la Kale nafaa naye kazi. Umeelewa? Anayejua umuhimu wa bouncer ni nini. Kwamba yule anajua umuhimu wa bodyguard ni nini. Na kitu kingine sio kwamba mtu kama Diamond sio kwamba anashindwa kutembea peke yake. No. Au sio kupigana na mabifu ya watu, hapana. Ni mtu ambaye yuko very simple kama watu jinsi wanavyomchukulia. Ile kuweka ulinzi, yani kwamba tayari iende kupunguza hatua au kuongeza hatua, kwa sababu unavyoenda tayari ukishajua kuna watu wapo mpaka sasa hivi hawamjui Diamond ni nani, ila wanamuona kwenye TV. Hasa leo mtu anapata nafasi kumwona Diamond huyu, lazima watakuja kumkumbatia pale watu hata 200. Umeelewa? Hasa watu 200 walimkumbatia, na yeye kuna sehemu bidi afike, atafikaje ile sehemu? Kwa hiyo lazima ametuweka watu kama sisi kwa ajili ya kuwatuliza wale watu ili aweze kufika sehemu yake kwa wakati. Umeelewa? Sio kwamba jinsi anavyoongea kuna mtu anaongea kwamba sijui imekuwa fashion sijui hivi hivi. No. Kama ni fashion basi na yeye angeweka. Hakuna mtu asiyopenda fashion nchi hii. Kila mtu anapenda fashion. Umeelewa? Hata yeye pia angeweza kuweka ikawa fashion. Lakini kwa sababu hawezi kuwatumia, hawezi kuwalipa, ndio maana ameshindwa kuweka hiyo fashion. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kama hicho mimi naomba tu kwamba Watanzania wajue mwenye uwezo wake wa kumiliki bouncer au bodyguard ni ruksa. Umeelewa? Bouncer ni binadamu kama binadamu wengine na anafanya kazi kama wafanyakazi wengine. Yeye anaimba muziki, mimi ni bouncer. Kuna mgeni comedy. Umeelewa? Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi. Nimefanya kazi na Duvani, Mama Chogo, nimefanya kazi na Ringo Maktoshi, nimefanya kazi na kina Ringo. Umeelewa? Wote wanichukua. Kuna nini inaitwa sijui Rebecca. Nipo. Umeelewa? Kwa nini nipo? Kwa sababu wanajua Jitu la Kale ni mtu ambaye yuko vizuri, hana tatizo na mtu. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hicho ni mtu ambaye lazima kila mtu akupende. Umeona? Kwa hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo hata yeye pia ilibidi akaa aende mbele na arudi nyuma kwamba hawa watu niliwagusa. Hii ni sekta nyingine baba. Yaani wewe ukimchokoza bouncer, sasa umeenda kulichokoza jeshi la polisi, kwamba nyie polisi wa Tanzania mko cheap, wakati wanakufanya wewe uishi kwa amani katika nchi hii. Sasa na bouncer kwamba bouncer uko cheap, wakati bouncer anakufanya wewe uweze kuingiza kipato, wewe uweze kula na familia yako. Hivi itakuwaje leo mwandishi unaandaa show, umelipa, umekodi mziki, umelipa nini, kila kitu, umeweka mabouncer, alafu bouncer akaja katikati, watu wanaanza kuingia, wakaachia mlango wazi, watu utajisikiaje?
Hasara kubwa.
Hasa kama ni hasara inakuwaje leo unamchafua bouncer? Na mimi najua yule uwezo kumkodi nini hawa tunaita nini, sijui sungusungu nini, samani hawa walinzi wa kampuni, hana uwezo huo. Mlinzi mmoja wa kampuni kumchukua pale bila 300,000 mmoja mchukue. Umeelewa? Mlinzi mmoja wa kampuni 300,000 mchukue.
Yeye anaweza kumchukua mlinzi wa kampuni akamweka akamgadi? Au akachukua Suma JKT? Hawezi. Sasa sisi tunaishi kama hao ni ndugu zetu. Kwa hiyo wakati mwingine unajua kuna kitu tunasema kwamba kuna wakati unakaza, kuna wakati unalegeza. Na unaangalia huyu mtu mbona kila siku niko naye. Leo kaniambia kazi yake ana 50,000, kwa nini simfanyie? Leo kaniambia leo ana 30,000, namfanyia kwa sababu tayari ni mtu hata kesho akikupigia simu, ukimpigia simu ndugu yako nina shida, anakutumia 20,000 na maisha yako yanasonga mbele. Kwa sababu kwa nini mtu kama uzidi kumtanulia? Kwa kuna wakati bouncer anakaza, kuna wakati analegeza. Kwamba sasa najua kwamba sasa hivi nipo kwenye sekta ipi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Tutoke kidogo kwa Nay hapo. Sasa hivi tunaona unafanya kazi na karibu sana na Diamond Platnumz. Kuingia Wasafi wewe ilikuwa njia gani? Yaani ulipitia changamoto zipi mpaka kufika kwa Diamond?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kitu kimoja kinasema hivi. Mungu akitaka kukunyoshea mkono, akikuita wewe njoo. Hata hapa nilipokaa naongea na wewe, mimi nadondoka hapa na dedi ujue, nakufa kabisa. Tayari kashaniita. Na Mungu akisema wewe njoo. Wewe sasa hivi kwanza sasa hivi jitu la kale na kushusha inabidi uwe chini sana. Na kweli nakuwa chini. Ila akisema jitu la kale panda juu. Hata mstima umeme mimi napanda afu nashangaa zile waya zile mimi nazishika afu siungui kwa nguvu yake. Umeelewa? Ndio maana toka mwezi wa 3 mimi niko nyumbani naisha maisha mengine. Umeelewa? Mbona sikuenda kwa Diamond? Umeelewa? Lakini wakati ulipofika nikakuta tu nimekaa simu inaita. Na naangalia simu. Huyu nani? Bana vipi? Uko wapi? Bana 1 2 3 4 5. Kweli eh. Kwanza mwenyewe nikajisikia hivi ni jitu la kale mimi au mwingine? Umeelewa? Hivi jitu la kale mimi au mwingine? Umeelewa? Basi kweli tukakuta tumeungana na wenzetu, tukafika pale Taifa siku ya kwanza, tukafanya kazi pamoja. Tukafanya kazi pamoja, tukamaliza, kila mtu aliondoka pale anacheka kiukweli kwa kipato alichokipata. Tukarudi, nimekaa na siku ya pili akashangaa na simu inaita, akasema Mungu wewe, kumbe shughuli inaendelea. Nikapigwa tena simu nikaenda, nikafanya kazi, nikatulia. Nikapata mlungula wangu nikatia mfukoni. Umeona? Nikawa sasa hata mama sasa akinipigia simu na mimi nakuwa na vimba. Mama unasemaje? Bana huku sukari, nipe dakika 5 muamala unatua hapa. Kweli simu yake muda inakuwa nzito. Mama anacheka tu. Umeelewa? Watoto nao wanafurahi, nikasema basi siku nimekaa nikashangaa pigwa tena simu. Jitu uko wapi? Niko nyumbani. Bwana inatakiwa tusafiri twende Moshi, twende Arusha. Arusha eh. Kwa hiyo inabidi tuwai ili twende airport. Nikajiuliza hiyo airport ipi na mbona mimi nakanipeleka? Kwa sababu airport mimi napajua tu pale nje pale nimeenda kupokea watu. Wametoka huko na wapokea na wapeleka na waacha basi. Sasa leo naambiwa ni airport. Kwa hiyo msafara unaanzia airport au? Basi nikashona bwana beba kitambulisho. Basi kwa sababu kwa sijui umuhimu wa pale, beba kitambulisho. Kwa nimefika mwisho wa siku nashangaa bwana tayari kila kitu kimekaa sawa, naingia kwenye ndege nasafiri. Nikasema kwa kweli sasa hivi Jitu la Kale anapanda ndege, wakati Jitu la Kale maisha yake ya kulenga madaraja. Nikaona basi ndio Mungu aishapanga. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Mimi napenda kusema kitu kimoja. Diamond Mungu azidi kumuongoza. Sijai mimi mpaka sasa hivi naongea na wewe mwandishi. Sijai kukaa naye hivi tukapiga story. Lakini Diamond ni mtu mmoja wa pekee sana. Umeelewa? Ushakuwa na mtu unamuogopa afu yeye anakuja tu kwako. Diamond ndo alivyo. Diamond anapenda kucheka kila mtu. Mimi nimesafiri naye. Nimeenda naye Kilimanjaro, tumeenda kupanda mlima kule. Lakini sijaona ubaya wa Diamond. Umeelewa? Tumekaa simu wote pamoja, tunakula chakula pamoja. Umeelewa? Mpaka tumerudi tukiwa pamoja safi. Na mpaka sasa hivi naendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Yaani kwamba ni mtu ambaye yuko very simple. Umeelewa? Yaani mtu ambaye yuko simple sana. Umeona?